Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulikotoka.
SAWAAID AI KHAA,
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
SAWAAID AI KHAA. Unatizama kipindi cha SAWAAID AI KHAA.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza mbele kwamba jambo ambalo ni muhimu la kuangalia ni jambo ambalo litakalobakia, na jambo hilo utakuwa umelifanya ama unatakiwa ulifanye katika dunia hii. Almal walbanun zinatul hayati dunia, mali, watoto utayapata hapo, labda Allah atakuruzuku, lakini yote ni mapambo ya maisha ya duniani. Walbaqiyatu salihat, mema ndiyo yatakayobakia kusaidia, na hayo ndiyo bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa malipo na ndiyo matarajio. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ilikuwa fursa hii tunaitumia au ni vyema tuitumie fursa hii kuweza kufahamu ulimwengu jinsi ulivyo, na ni kitu cha kupita na ni cha muda. Sasa msimu tuliokuwa nao, misimu ya kheri hii, tuwe makini kabisa na tuwe na tahadhari kubwa sana kwamba je, tumeitumia namna gani misimu hiyo. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anakuja kumweleza nani mwenye akili. Mwenye akili katika haya maisha mafupi ya dunia ni mtu wa namna gani? Katika hadithi ambayo anaipokea Imamu Tirmidhi na akasema ni hasanun sahih, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkayisu man dana nafsahu, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, walajizu man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani. Mtu mwenye akili ambaye alkayis wanamwarifisha wanawazuoni kwamba ni al-insanu al-hazim. Al-insanu al-hazim ni mtu ambaye mwenye busara, aliye makini, aliyokamilika, ndio alkayis huyu mtu. Tena mtu ambaye insanu huyo ni yule ambaye anajua kucheza na nyakati, anaweza akachukua tahadhari ya nafsi yake ili aweze kujijengea mustakbali wake, ndio kayis. Sasa ni mtu ambaye mandana nafsahu, aliyoihesabu nafsi yake, anaihesabu hasaba, anaihesabu nafsi yake na akatenda mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa kwake. Lakini mtu ajiz, mtu goigoi hafai katika umma, hafai. Alajiz ni mtu ambaye ameifatilizia nafsi yake yale matamanio ya nafsi yake, nafsi inavyotaka naye anakwenda huko huko. Sasa mtu huyo anafanya hayo, halafu wakati huo huo anatamania kwamba aje yapate kwa Allah matamanio anayotarajia mazuri, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ilikuwa tunakusudia leo tukumbushane kitu muhimu sana, ibada muhimu, ibada ya kutafakari. Kutafakari nini? Tutafakari dunia. Usiku na mchana unakwenda, masiku yanapungua, umri unapungua. Tutafakari hivyo. Na la pili, tufanye juhudi ya kutenda yaliyokuwa mazuri yatakayotusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Haya ndio mambo ambayo tukumbushane, nafsi yangu nikijikumbusha, nakumbusheni ndugu zangu, ili msimu kama hii ambayo ni ya kheri basi ipite hali ya kuwa tutoke tumefaidi na tumefaidika.
Unatizama kipindi cha SAWAAID AI KHAA.
Allah tuwafikishe. Wa aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
SAWAAID AI KHAA.
Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi. Hii ni yako nafasi.
Vizuri, nadhani turudishie shekhe, nadhani shekhe anataka kuleta chochote.
Wassalatu wassalamu ala Imam al-Mursalin Rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa kweli katika mada ambazo zinahitajika sana katika wakati tulionao ni mada hii, kulingana na hali ya mchafuko wa kidunia ilivyo, malengo yanakosekana kabisa ya kuwafanya watu wawe wamoja. Wakati Allah katika maeneo mbalimbali anasema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kwamba sisi umma huu ni umma mmoja. Maeneo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadil wahid idha ishtaka minhu udhu tadaa sa'il jasad bisahri wal humma. Muumini ukimchukua na muumini mwenzake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha na mwili. Mwili wa mwanadamu umegawanyika maeneo mbalimbali kama ilivyothibiti katika Sahih Muslim, zaidi ya vipande 300 karibu na 60 sehemu hiki. Sasa Mtume kafananisha mwili wa mwanadamu, kisha akabainisha huu mwili wa binadamu ukoje. Lengo anasema ile huruma na mapenzi inatakiwa iwe katika umma kama vile mtu mwili wake mmoja. Akapiga mfano kabisa kwamba kidole kinapopata tatizo, sikio linapopatwa tatizo, kucha, mguu, jicho, hiyo ni sehemu katika mwili. Je, tatizo likipatikana katika sehemu ndogo ya mwili, hivi huo mwili utakuwa salama? Mtume akabainisha kwamba kidole kikiuma au sehemu moja ya mwili itasababisha hii machungu yakiambatana na homa kali.
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Mtume akamalizia kwamba mtu atakesha usiku. Bwana nini leo kidole tu. Sasa na wewe bwana mwili mzima uko salama, kidole tu na unalalamika. Sasa umma na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, kwamba tuwe kama mwili mmoja, la mwenzako ndio lako. Lakini sasa hilo limekosekana, tunaishi kila mtu umimi umimi, yule bwana si yeye. Sasa hivyo hatuwezi kwenda. Kwa hiyo mimi na mimi pia nimechokoza kidogo kama ilivyotangulia Sheikh kusema ni kwamba tujaribu kuzungumza, tuone kwamba tunaweza tukatoka na kitu gani ambacho jamii inaweza ikatusaidia kufikia katika lengo kwa tuwe umma huo, umma mmoja ambao Allah ametutaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah Sheikh ameongezea hapo katika kuonesha umuhimu wa jambo hilo, lakini bado inshallah umu anahitaji maelekezo zaidi ya mashekhe na watu wa ilmu ili faida ipatikane inshallah. Tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mimi napenda kuchangia katika mada hii ya umoja katika maelezo aliyoeleza Sheikh Taha kuwa kuna ufahamu finyu kati yetu, kuwa wengi wetu tunafahamu kuwa ikhtilafu ndio tafaruq, na wakati kuwa ikhtilafu ni kitu chingine na tafaruq ni kitu chingine.
Ni kitu kingine.
Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, hakusema wala takhtalifu.
Tafarraqu takhtalifu
Kwa hivyo hii ifahamike. Na ukiangalia kihistoria, masahaba salafu saleh waliokuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wamoja, lakini ikhtilafu zilikuwa zinatokea kati yao. Zile ikhtilafu zao hazikuvunja umoja wao.
ya wao
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuchangia hilo.
inshallah. Nadhani jambo ambalo jamii kama watu wanatusikiliza vizuri na wanaelewa, Inaweza ikaingia chochote kitu kwao, wakajua kwamba kama waliteleza mahala ni wapi na kwa nini wateleze, basi warudi ili ule umoja wetu uendelee kuwa kama kawaida inshallah. Sheikh alikuwa anataka kusema kitu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hakika ndugu watazamaji, mada iliyoko mezani ni mada ambayo hakika ni mada muhimu na ni mada ambayo inagusa uhalisia wa maisha yaliyopo sasa hivi. Laiti kama utaangalia kwamba umoja ni moja ya muhimili mkuu katika ufanisi wa jambo lolote. Hata kama ukiangalia ngazi ya familia, laiti kama kati ya mume na mke hamko wamoja, ndani hakuna mafanikio. Ukija katika jamii yoyote ambayo haina huo umoja, maana yake mshikamano kwa lugha nyingine, haiwezi kufanikiwa. Lakini kadhalika tukija hata kwenye dini ambayo hasa ndiyo asili, msingi wa dini ni jambo hili, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohamia Madina, kama alivyotangulia shekhi wangu pale, kwamba kitu cha kwanza alichoanza nacho, alifanya kazi kwanza ya kuunganisha almuakhat baina almuhajirin wal ansar, kuonyesha kwamba hii ndiyo hajarul asasi ili kusudi mambo mengine yapate kufanikiwa. Ama suala la tafarruq, hii shekhi ni jambo la kimaumbile. Ukirudi katika surati Hudi 118 inaweka wazi, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, mpaka inaenda inafikira wala yazaluna mukhtalifin walidhalika khalaqahum.
Wahida.
Lakini hapa tunachokiangalia kama Sheikh alivyotufafanulia kuhusu watu kuwa wamoja na kuwa pamoja, kwamba ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Utaona katika misingi yetu ya dini, na ambayo ni moja ya lengo la kwanza hata la da'wa, kwamba kitu cha kwanza watu wote wamwamini Mwenyezi Mungu mmoja.
Mmoja.
Yani katika misingi yake kwamba hili jambo hili ndiyo msingi mkuu, kwamba watu wote itikadi yenu iwe ndio hii, asitokee mtu akaja na itikadi nyingine, hapo atakuwa ameenda ndivyo sivyo. Lakini kadhalika watu waamini utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiangalia falsafa ya haya yote kiujumla wake, bado yanazidi kutupa picha kwamba kitu kinachoitwa watu kuungana pamoja katika ile misingi mikuu ni jambo la msingi sana, na hatari yake itakayojitokeza pale ambapo watu watakapotofautiana katika sampuli kama hii, hawa wakawa na msimamo huu, hawa wakawa vile, hawa wakawa vile, kama Sheikh alivyozungumza. Na leo tunayaona hata kupitia misikiti, watu linatokea jambo kwa sababu haafikiani na huyu katika msimamo huu, mimi naamini hivi, Shafi kasema hivi, huyu mwingine anasema huyu, mimi bwana, mimi najua hivi. Inafikia kipindi watu wanagawana msikiti, hawa wanaamua kwenda kuanzisha pale, lakini wote shekhe, shina la mti ni huu, wanagombea matawi.
Mmoja. Mata.
Shekhe, hatari yake ni kubwa sana. Nitoe mfano, katika miaka ya hivi karibuni kuna mahala ilitokea tofauti katika msikiti mmoja, ule uongozi ulifikia kuvurugana kuhusu haya mambo haya, kama hivi tunavyoona Ramadhani inakaribia, mara hawa wanasema tuanze, wengine wanasema hapana, wengine mara haya mara vile, hawa wanasema hivi, wao wanasema vile. Ikafikia hatua watu wakasusa msikiti, katibu na mwenyekiti wakagawana, huyu akabaki msikitini, huyu mwingine kaondoka na kundi lake.
Kama kipande cha mkate.
Sasa midamu wametoka na wao wanasema na sisi tulikuwa ni sehemu ya uongozi. Kwa kama mambo ya kuongoza, mambo ya kufanya nini tunajua. Twende tukaanzisha ya kwetu bwana. Katokea mzee mmoja akasema mimi kwangu nafasi ninayo. Sawa. Vikao vinaendelea, wanapanga mipango na nini. Wakachaguana sasa, wewe kwa kuwa ulikuwa ndo msaidizi wa imamu, utakuwa ndo imamu mkuu sasa
Pandishwa cheo
wa mswala wetu kule. Na wewe ulikuwa ndo katibu wa msikiti, utaendelea kuwa katibu. Na sisi wengine tubaki ni wajumbe. Wengine wabakia tutasaidiana. Wakaona sasa jambo la kwanza, wakaanza kuwaza, akasema sasa jamani, tumeshatoka msikitini. Midamu tumeshatoka msikitini, linaweza katokea jambo. Akafa mtu. Tutafanyaje? Jeneza liko msikitini. Na pale hatuwezi kwenda kuomba jeneza. Kwa hiyo cha msingi tujipange. Tutafute vitu vya kwetu. Watu wote kweli bwana. Sasa tunafanyaje? Tunafanikisha vipi? Tuanze mchango wa jeneza.
jeneza,
Mchango umeanza.
maendeleo haya
Maendeleo hayo. Uje kuona madhara haya. Mchango umepatikana, wakaenda kumtafuta fundi. Bwana, tutengeneze jeneza bwana. Fundi yeye kaona kazi haina shida. Katengeneza jeneza, baada ya kumalizika kawapa taarifa. Jamani, mzigo upo tayari. Katibu na wajumbe wake wakaenda wakaileta. Sasa hapa ndipo kwenye kazi sasa. Baada ya kufika wakasema sasa jamani, jeneza limefika.
tumiki.
Hili sasa tutalihifadhi kwa nani? Kwa sababu hapa hatuna msikiti, tunaswali kwenye mji wa mtu hapa. Na msikitini tumeshakimbia kule. Watu wakasema katibu ndo mtendaji mkuu. Kwa hiyo mzigo huu utakaa kwa nani?
Katibu.
Kwa katibu. Katibu akasema jamani, mnaona nyumba yangu wenyewe sina sehemu ya kuweza kuiweka. Kwa hiyo kazi hii mimi si katibu kwa ajili ya kuweka jeneza.
Na samani ni uchuro wewe, jeneza likae
Shetani alivyotegezea
Mazingira ndiyo, ili tu watu wagombane.
Mazingira haya. Katibu akakataa. Kasema kwanza mimi familia yangu watalielewa vipi yani? Yaani kae ndani na jeneza nyumbani.
maendeleo gani ya kutengeneza nyumbani
najiombea kufa.
Si uchuro huu. Wakasema sasa basi liende kwa mweka hazina, kwa sababu ndo anatunza mali za msikiti.
za msikiti,
Mweka hazina akasema mimi sikuchagua kwa ajili ya jeneza. Mimi ni kuweka nini?
pesa, fedha,
Vijana cha maokoto na kumbukumbu. Shekhe kia aliyeguswa karuka, anaona mimi kubeba jeneza hapana, huu ni uchuro huu.
karuka pia,
Mwisho wamezunguka, wamezunguka mpaka ikafikia hatua sasa wenyewe wakaanza kurudiana. Sasa kuna maana gani ya kukimbia msikitini ikiwa kila mmoja anakataa kubeba jeneza?
khilafu ishapatikana, wagane tena,
Imeshatumia hili. Watu wakasema wewe kama basi wewe sio katibu tena wewe. Katibu gani wewe? Na wewe sio si kadha.
unaogopa jeneza, unaogopa jeneza.
Ehe. Ili jeneza hili lisababisha ifikie hatua wakasema kumbe hakuna maana yote. Kumbe tu watu wajidanganya, kumbe wote tulikuwa tunakimbia maslahi tu. Inaonyesha kumbe pale tulikuwa kwa ajili ya nini? Ya maslahi tu basi.
Maslahi.
Sasa watu tumekosa maslahi, sasa mwisho huku tumeumbuka wenyewe. Twende tukaombe radhi msikitini, watusamehe turudi, na jeneza turudishe msikitini.
Hivyo ungwana sana,
Kwa hiyo mmoja katika wale akaambia tufanye hivyo, tumekosea. Na tusipoangalia hatutaishia hapa.
na sisi wenyewe tutagawana.
Na sisi wenyewe hapa itakuwa hatari iliyo kubwa.
Jeneza bado liko uwanjani
Jeneza bado iko uwanjani, hajagusa mtu. Sheikh, mwisho imefikia hatua sasa nani wanasema wakumfunga nini?
mpaka kengele
Ili aende pale akawaombee. Kwa sababu yani hata msikitini hawataki kuonekana kabisa yani. Katokea mtu mzima kasema mimi nitakwenda
miongoni mwao.
miongoni mwao. Na wasi mwenyekiti wala sio katibu, wasi mweka hazina. Kasema mimi nitakwenda.
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV.
Yule mzee katoka pale akaenda kuomba radhi kwa niaba yao. Wakasema midamu mmegundua kosa lenu kwamba mlitaka kugawa umma, mtaka sasa hilo imekuwa ni sababu ili Mwenyezi Mungu afanye nini?
Africa TV, mwongozo wa maisha.
Akurudisheni katika mstari.
Arejeshe umoja wetu uliokuwepo.
Wale mabwana wakarudi walivyoomba, na ile jeneza akasema tulikuwa tumeshatengeneza na jeneza, tunarudisha hapa ili tuunganishe nguvu pamoja. Sheikh akamerudi na
Kwa hiyo ni kwamba ni ukatize maneno ni yako kusema kwamba watu wanaweza wakadhania kwamba labda kuna vitu fulani ndio vinavyokuwa ni sababu ya watu kutofautiana katika mambo yao, lakini kwa mfano huu ambao unaozungumza ukiangalia ni kwamba ni masala ya binafsi tu, ni ubinafsi tu, yani mtu tu umeamua ubinafsi wa mtu, ubinafsi wa watu umesababisha jambo ambalo kwamba halikutarajiwa.
binafsi
Kwa hiyo tuangalie nafsi zetu sana ili kurudisha.
Sawaidul Ikha.
Yangu wepasi ulofanya yatosha, acha tena kuasi
Sawaidul Ikha.
tokea mwaka 87,
hii ni yako nafasi
kwa sababu mimi nimezaliwa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1976 hapo Matiazo Kibira.
Matiazo.
Kwa hiyo nikaa nimeanza safari hiyo nikiwa chini ya wazazi wangu Mzee Hassan na mama yangu, na mama yangu sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ila mzee bado yupo hai. Kwa kweli mzee akanipeleka kwa shekhe kunikabidhi, kwa sababu ilikuwa ni familia inayopenda dini. Kasema utasoma shule ya msingi, lakini ukitoka huko lazima uende madrasa.
Madrasa.
Kwa hiyo nimekulia pale kuanzia hiyo mwaka 87 mpaka kufikia mwaka 92. Shekhe akasema sasa kiwango changu kimefikia, inabidi nikuhamishe uende mjini
Ukaendeleza elimu zaidi.
ukaendeleza elimu zaidi, kwa sababu ilikuwa kawaida unasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano kule kijijini katika hii Madrasa Nur ambayo mpaka sasa ndiyo tegemeo kubwa mazingira ya kule, vijiji mbalimbali watu wanakuja pale, kwa sababu kule kwetu Ukristo ndio kama vile sehemu ambayo ndio kama kituo. Ni kijiji ambacho Waislamu ni wachache, ila walio wengi ni Wakristo, ambapo kama nilivyosema kwamba msikiti huko mmoja tu wa Ijumaa na wajamaa ni mmoja tu huko eneo lingine inaitwa Rukinzo. Kwa hiyo misikiti ndio hiyo tu basi, kijiji kizima. Kwa hiyo shekhe iliyofikia mwaka 92 tulikuwa vijana takriban kama 9 ambao tulikuwa tumefikia hatua ile, lakini ambao walifikia kuweza kumudu kununua vitabu, kwa sababu vitabu ulikuwa unajitegemea, unanunua wenyewe.
Mnanunua wenyewe. Na mlikuwa mna vinatoka wapi ama kule kule kuko na maduka?
Hakuna maduka, hivi vinaagizwa mjini, na mjini kwa kutegemea watu wanakuja Dar es Salaam, ama kama kapatikana mtu akwenda Mombasa aje navyo kutoka Mombasa au Arusha.
Kwa hiyo ilikuwa kusoma dini uamue kweli yani.
Uamue kweli yani. Na ndio maana wengi walishindwa njiani. Tulikuwa 9 yani katika huu mwaka wetu ambao tulikuwa tumefikia hatua, lakini mwisho tukafikia tukabakia watu watatu,
Na support ya mzee pia imechangia.
na hasa mzee mwenyewe, Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mungu amlipe kila la kheri, Mzee Hassan aliweza kupambana kweli kweli.
Amin, amin.
Mpaka nakumbuka mara moja wakati imefikia msahafu niliousomea aliutoa Arusha
Arusha mpaka Kigoma.
katika hangaika zake za kazi, akaniletea msahafu ambao ulinunua shilingi 200, nakumbuka
Aliuandika pale shilingi
shilingi 200. Na msahafu huo ndio nimesomea mimi mpaka wadogo zangu, niliutunza kweli kweli mpaka wadogo zangu.
uliutunza.
Kwa sasa tumezaliwa tuko 6, mimi wa kwanza, wanaume wawili, wanawake wanne.
Na wewe ndo wa kwanza ama
Kwa hiyo takriban wadogo zangu kama watatu ama wanne wamesomea msahafu wangu,
ukutoa hata karatasi moja?
au kutoka hata karati moja. Ilikuwa msahafu fulani midogo midogo miekundu ina gamba jekundu, mpaka ndio bado naikumbuka mimi, mpaka juzi nilisomea, mpaka dada yangu yani kama watatu kaisomea.
Hadi rangi unaikumbuka? Mashaallah.
Ni watu ambao kipindi hicho kwa kweli tuliweka katika mazingira ya kuweza kuiheshimu sana Qur'an.
Sio watoto sasa hivi, watoto wanachana sana majuzi sasa hivi.
Sasa hivi shekhe, imekuwa ni hakuna, wengi hawaheshimu Qur'an, na hiyo ni kutoka kwa wazee wetu jinsi walivyotulea.
Wenyewe walikuwa wanaiheshimu sana Qur'an. Kwa hiyo manake ile hali ya tarbia, yale malezi, ndivyo na sisi walivyokuwa wakitujenga. Unaogopa, unakuwa ni moga
Lakini sasa tulifeli wapi hapo?
kwenye malezi. Kwenye malezi
Kwamba sisi ndio tumewalea vibaya watoto wetu.
ndio tatizo kubwa, kwa sababu wanasema mtoto mleavyo ndivyo
Fanya yangu
سواعد الإخاء.
akuavyo.
Yangu wepasi ulofanya yatosha, acha tena kuasi,
سواعد الإخاء.
toka hii ni yako nafasi.